Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii pool tena napelekea kwa hii pool napeleka kwa wale ambayo mimi hakuna mtu nimeona amezaliwa na tabia mbaya. Maisha yako umeshaona mtu amezaliwa na tabia mbaya? Hmm? Hii ni tofauti na ile topic ilisema ya kurithi. Hii ni tabia mbaya, yaani mtu amezaliwa na tabia mbaya. Tabia mbaya ni yani mtu amezaliwa yeye, tabia mbaya anamaanisha nini? Niwache niseme yeye ni msharati. Hmm? Yeye ni msharati. Yaani tabia mbaya kama hiyo, yeye ni msharati. Yaani yeye ni malaya. Kuna mtu amezaliwa hivi au anajifundisha kwa rafiki au kwa wazazi au kwa movie au ameona mahali. Uwizi. Kuna mtu anazaliwa kama ni mwizi au anajifundisha au ameona mahali. Hmm? Au amejaribu. Umeona Musa umeshaona mtu amezaliwa yeye ni kazi yake ni matusi, anatukana watu. Tuambieni ukweli, umeona mtu amezaliwa yeye kazi yake ni matusi? Hmm? Au amejifundisha mahali? Hmm? Tuseme ukweli, wewe umeona mtu hakuna hizo tabia ambayo nimetaja? Uwizi, umeona mtu amezaliwa uwizi, amejifundisha au ameona au amefundishwa na marafiki au wazazi au kwa movie. Hiyo ni moja. Je, umeona mtu amezaliwa kama ni mtu ni malaya? Hmm? Wewe umeona mtu amezaliwa kama ni mlevi? Umeona mtu amezaliwa mlevi? Au amejifunza fundisha kwa wazazi, amefundisha kwa rafiki, ameona. Umeona mtu anazaliwa na mlevi? Hapana. Yuko vitu zingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi weka mtu azaliwe nayo. Kwa sababu gani? Haiko kwa chapter Mwenyezi Mungu. Kila mtu akizaliwa ni malaika, uko safi kama pamba. Hizi zingine unakuja kujifunikia, hizi we mwenyewe umejitakia, ambayo haiko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiko kabisa. Eh? Kama hizo nimetaja, haiko kwa dictionary yote ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haiko kabisa. Hakuna mtu ambao unazaliwa kama ni mlevi au kuna tabia ulevi, hakuna. Hizo ni vitu unajifundisha. Hakuna mtu ambao anazaliwa kama ni msharati. Hizo ni vitu ambao wewe mwenyewe unajifundisha. Hiyo mambo ya usharati wewe mwenyewe unajifundisha. Uwizi wewe mwenyewe unajifundisha. Hakuna mtu anazaliwa na vitu kama hizo. Hakuna kabisa, hakuna. Take it to the bank, karibu na wewe. Wewe fanya research yako. Fanya research yako. Ukuje niambie. Umeona mtu amezaliwa mlevi? Yaani Mwenyezi Mungu amezaliwa huyo mtu ni mlevi? Hapana. Nenda ufanye research. Hakuna mtu anazaliwa mlevi, hakuna mtu anazaliwa mwizi, hakuna mtu anazaliwa msharati, yaani malaya, hakuna mtu anazaliwa mtu mwatukana watu. Unanipata? Hakuna mtu anazaliwa maskini, hakuna mtu anazaliwa mwenda. Unanipata? Hakuna mtu anazaliwa na tabia mbaya. Kwa simple, tabia mbaya ni hizo umetaja: uwizi, umalaya, mtu wa kutukana watu, mtu wa kusengenya, sema zote.
Hizo tabia mbaya hakuna mtu anazaliwa nayo. Hizi ni vitu watu wanajifundisha. Unafundisha, saa ingine unajifundisha kwa wazazi, au unajifundisha kwa marafiki, au unajifundisha kwa TV, au ulisikia mahali, au uliona mahali. Hizo ndio vitu ziko. Hakuna mtu yeyote hii dunia anazaliwa na hizi tabia mbaya. Hakuna. Tabia mbaya zote tunajifundisha mahali. Bad character tunajifundisha mahali. Na hakuna mzazi anafundisha mtoto tabia mbaya. Sijawahi ona mzazi ambayo anafundisha mtoto wake kuiba. Sijawahi ona mzazi ambayo anafundisha mtoto wake kutukana watu. Wala sijawahi ona mzazi ambayo anafundisha mtoto yake ukahaba. Wala sijawahi ona mzazi ambao anafundisha mtoto yake matusi. Hakuna. Hakuna mzazi yote anafundisha mtoto tabia mbaya. Hata kama mzazi tabia yake ni mbaya, hata kama mzazi ni mlevi, hata kama mzazi mkora. Sijawahi ona mzazi ambayo anafundisha mtoto hizo vitu zake ya ukora au vitu zake hizo, hakuna. Tabia mbaya sisi binadamu tunajifundisha kutokea kwa marafiki. Tabia mbaya sisi binadamu tunajifundisha tunaona au kutoka kwa wazazi, au tunaona kutoka kwa majirani, au tunaona kutoka environment ambayo tunaishi. Lakini tabia mbaya hakuna mtu anazaliwa nayo. Mtu yote anazaliwa na tabia mzuri.